Jamani, huku kuzuri.
Yaani, hebu nipige kwenye picha.
Hao wenzetu mbona hawatokei? Jamani, hapa pumzike kwanza, tuweke kambi ya muda mfupi. Si mnajua tumechoka, tumetoka mbali.
Eti jamani, huyu Saidi jamani yuko wapi?
Saidi si mtu wako, jaribu kumpigia simu basi.
Jamani, si ni mtu mzima wewe, atakuja.
Ni kweli huyo ni mtu mzima, atakuja tu.
Yaani mnamwaza Saidi, yaani mnakaa mnamwaza Saidi. Saidi amumjue nyinyi? Atakuja huyo. Akina Jipu naye, Jipu na Tozi naye si wako njiani watakuja. Kwa hiyo sije ukawa mnawaza sana. Ni hivyo. Tukae tu tuangalie location ambayo unajua kabisa hii nzuri. Tunaweza tukakaa tukafanya mambo yetu. Unajua huu msitu mkubwa. Kwa hiyo tutembee tembee, huenda wanyama tutawaona.
Yaani hao wameniacha, wanasema eti msitu wa mila. Msitu wa mila gani huo? Yaani msitu wenyewe wa kawaida. Achana, waachane na mimi kwanza. Yaani hapa nimebana mkojo, subiri nikojoe kwanza. Kwanza usinitishe kwanza. Mimi nimebana mkojo hapo afu nianze kuogopa kati hakuna mtu. Ngoja nione mashariti yenyewe yako wapi. Aweze kawa ananitisha mimi. Mimi nimebana kukojoa. Eti msitu wa mila. Msitu wa mila. Ningekiona choo tungesema kweli msitu wa mila. Sasa hata choo kenyewe hamna. Alafu unanitisha mimi nisikojoe. Yaani wangeniacha mimi nisikojoe. Yaani kukojoa porini kuna raha jamani. Hakuna anayekuona huku kama wewe tu. Yaani nahisi kama niko peke yangu. Alafu naanza kuogopa. Eti msitu wa mila. Yaani ananitisha mimi. Ananitisha eh. Ungesema msitu wa maajabu ningeogopa. Sasa msitu wa mila haunishtui mimi huo.
Vipi? Jipu na Tozi wako wapi sasa? Umewaacha wapi?
Yaani unaweza ukaniuliza wanaume. Yaani unaniuliza Jipu na Tozi? Wale si wanaume? Wewe ulishaona wapi fahali wawili wanaishi zizi moja?
Shaanza na size za kiuni sasa. Sema sio mbaya, watakuja watu wazima wanakujua huko. Tuangalie tu location nzuri ambayo unajua kabisa hapo tunaweza pakafaa tukafanyia mambo yetu, si unajua utalii. Twende huko mbele mbele, patakuwa na wanyama fulani vya amazing sana, au unasemaje Saidi?
Sasa wanyama wapi? Hata matunda yenyewe hamna. Ningejua tunaenjoy tutakula matunda humu ndani, tukula na vitu mbalimbali. Sasa nakuta kumekaa kwa kishamba kishamba tu.
Unasikia Saidi? Sisi tumekuja kuteni tufanye mambo yetu talii talii nini tuone wanyama. So tunawaza mambo ya kula kula huku. Hamna hayo.
Mwacheni Saidi wangu jamani, anapenda kula tena. Ah.
Kijana wa kuwaza kula.
Hamna mali hapo.
Huyo hamna mali.
Hapo tufanya tuingilie hivi.
Ehe.
Najua tukiingilia hivi kule mbele kule kuzuri.
Jamani tusubiri kidogo, kuna matunda niliyaona pale, kwa hiyo nimchumie Saidi, alafu ndo tuanze safari tuelekee huko.
Na wewe ushakuwa kama Saidi.
Kwa hiyo nimchumie huyo.
Ah, tuwachapu basi.
Rudi au ndo kaenda kukosea masharti?
Matunda yenyewe nimetafuta nimekosa.
Ni mwongo. Au ulienda kukosea masharti?
Nimekosa, hayapo. Hayapo.
Alafu nawe mwanamke, yaani haipiti hata lisaa hujasema masharti, tunajua masharti tu.
Eh, kukosea masharti. Kulikuwa babu anavyoongea. Shangaa Frank alienda huko sio kuchuma matunda.
Ah, jamani, tusibishane basi. Tuangalie kama nilivyowaambieni, twendeni huku juu, labda kuna mazingira mazuri. Sasa mnavyobishana si mnapoteza muda.
Tulia Maganga, nikwambie kitu kimoja. Anasema tumekuja kutalii, sawa. Shida mimi naona mke wangu kama hatuelewani, mambo hayajakaa sawa. Sasa kwa nini ananifokea mimi? Ninapomwelekeza mwanaume aweze kufokewa.
Bwana Saidi, acha hayo kwanza, tuliza jazba kwanza, hatupo kwenye ugomvi. Ni mambo tu ya kuelekezana, usifanye hivyo, usifanye hivyo, sawa. Tupo kwenye kutalii huku, sawa.
Sawa, najua, lakini yeye amezidi bwana.
Aya, sawa, tuachane nayo. Tunaenda au twende?
Tunaondoka.
Tunaenda.
Okay. Ni kweli mnavyoongea. Mimi huu msitu naujua vizuri, tena naujua vizuri kabisa. Tumeikosea mizimu ya humu msituni. Kwa hiyo twendeni tukaombeni msamaha. Lakini bila hivyo tutateseka sana, kwa sababu huu ni msitu wa mila, na inavyoonekana mmoja wetu Saidi ndo kavunja mila. Niliwaambieni toka nyumbani tuwe makini, lakini Saidi amekosea masharti.
Ila Maganga, mimi najua nimekosea, najutia sana, lakini
Ni sawa, sio muda wa kulaumiana huu. Tufanye kama ninavyowaambieni, sio kama tumeelewana hapo.
Ila mimi Maganga, mimi sijakuelewa bado. Kumbuka tulikuja tulikuwa 10, sasa tumebaki 8. Ah, wewe unajisikiaje turudi nyumbani 8, wenzetu wakituuliza wenzetu wako wapi, sisi tutajibu nini? Wewe ni kama lawama utapewa wewe. Wewe ndio unayejua, wewe ndio uliyetuleta sisi.
Sawa, nimewaelewa. Twendeni tunyanyuke. Sasa jamani, unaona huku hamna njia. Tuingilie huku. Tuingilie huku tunaweza tukafika mapema tunakoenda. Twendeni kwa mnaonaje?
Ila Maganga, vitu vingine unabashiri. Sasa unasema twende huko au twende tukuelewe wapi sasa, twende wapi sisi? Mwisho wa siku Maganga tutasababisha matatizo. Maganga, sisi tumechoka. Kila siku ni ngonjera tu, tunatoka tunatoka. Angalia sasa.
Wewe Saidi, si utulie.
Mimi anaongea ongea tu.
Saidi, umeongea ukweli. Mimi bana sasa hivi nimechoka na hii Maganga, muda wote tupite huku tupite huku tupite huku, mbona hatukuelewi?
Sasa nyinyi mnataka mimi nifanyaje? Mimi si niliwaambieni kule wakati tunatoka au? Sawa. Twendeni hivi. Saidi, twendeni hivi.
Misimu ya msitu huu, nawaomba wajukuu zangu hawa waliokuja kwenye msitu huu,
Siwo wa malaika demenyo avana ava ndisuha vapilusuhu wao avavile avahakosie ava siwo au mvega mnyamwe vao avanga vasige ava ndisuha vapiluhuhu ao salama. Najua watoto wa siku hizi hawajui mambo ya mila na desturi.
Hao wawili mliowachukua hao muishie hao hao, wengine hawa warudi salama nyumbani. Siwo nyatwali vemuhanya mwao mkelelage vao avavilawo avanga vaswe ndisuha vauye salama vana vavene. Mimi ya kwangu ni hayo ambayo nitaka niongee, ni kuwaombeni msamaha huo wa watoto hawa.
Twendeni.
Mnaona sasa? Tumerudi pale pale. Pale pale.
Jamani, hapa hamna haja ya kupoteza muda. Njia ndio hii jamani, tuondokeni.
Saidi umeongea.
Ni kweli turudi tu nyumbani. Mi hapa hata sielewi jamani, yaani nimechoka, twendeni tu nyumbani.
Jamani, hivi ni hali ya kawaida kweli? Yaani watu tunatokea juu? Ah, mimi sikubali. Tuondoke jamani, sikubali kabisa.
Twendeni nyumbani. Yaani mmefanya mpaka chupa yangu nimepoteza huko. Hapa tuendage nyumbani.
Ni kweli. Turudi nyumbani basi.
Oh, asante Mungu. Ila ukiongea Maganga unasikilizwa.
Wanadamu tusizalau mila, ukweli mila zipo, zipo, yani tena zipo toka enzi zile za mababu, zipo. Unaweza ukafanya utani ukaona utani eh. Ila tambua ni hatari unapozarau mila. Au ni msitu, ni msitu, ni.